Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya Ijumaa, siku tukufu kwa Waislamu wote. Leo ni siku kuu, kama ambavyo unajua kwamba kila inapofika siku ya Ijumaa ni siku kuu, ni siku kuu kwa Waislamu wote. Lakini nje ya hiyo, unajua unapokuwa Muislamu kuna vitu ambavyo tumeambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna vitu vitatu ukivihisi ndani ya moyo wako, vitu vitatu ukivihisi ndani ya moyo wako, basi ujue una moyo. Lakini usipovifeel hivyo vitu, muombe Mwenyezi Mungu aweze kukupa moyo. Ni vitu gani hivyo? Naambiwa kwamba inaposomwa Qur'ani, kwa kawaida moyo huwa unatakiwa ubadilike. Kuna hisia fulani unatakiwa uzipate ndani ya kifua chako. Popote pale ukisikia maneno ya Mwenyezi Mungu yanazungumzwa, Al-Qur'an tukufu ikiwa inasomwa, kuna feeling unatakiwa uipate kwenye moyo wako. Lakini ukikuta Qur'ani inasomwa na hakuna chochote ambacho unakifeel ndani ya moyo wako, basi ujue una shida. Lakini jambo la pili, unapokuwa kwenye swala, unapoingia kwenye swala, unapoanza kuswali, kuna hisia ambazo unatakiwa uzipate pia ndani ya moyo wako. Lakini kama unaweza ukawa una swali lakini mawazo yako yako nje, kwa madereva, moyo wako unakwambia umalize kuswali, akili na kuwaza leo nilale Chalinze, leo nalala Dumila. Yaani moyo wako haujifunganishi na kile ambacho unakifanya muda huo. Basi muombe Mwenyezi Mungu akupe moyo, wewe bado hauna moyo wa sampuli hiyo. Kitu cha tatu ambacho tumeambiwa ni unapokuwa mazishini. Wapo watu katika mazishi, kwa sababu kifo ni ibada, ni mawaidha, na ni mawaidha makubwa sana kwa mwenye kuamini. Kwa hiyo unapokuwa mazishini, alafu moyo wako usiguswe na chochote kinachoendelea pale mazishini. Watu wanaendelea na mazungumzo ya kupeana nasaha kuhusiana na swala la maiti, wewe simu iko kichwani. Hiyo si nishakwambia mjomba, hiyo biashara tutafanya tu, tutamalizia, ngoja nimalize basi hivi, unajua kuna jambo hapa kidogo, kuna mwenzetu hivi na nini. Moyo wako haufungamani na kile ambacho kinaendelea pale, basi ujue wewe hauna moyo. Muombe Mwenyezi Mungu akupe moyo wa sampuli hiyo. Lakini ukijiona hivyo vitu vitatu vyote katika mazingira matatu, kuna kitu unakihisi ndani ya moyo wako. Inaposomwa Qur'ani kuna feeling unaiona kabisa ndani ya moyo wako. Unapokuwa kwenye ibada, yani unaona kabisa kama umeshatoka kwenye ulimwengu mwingine. Hata unapokuwa pia mazishini, kuna hisia nyingi unazipata pale kuhusiana na yule ambaye mnakwenda kumstiri. Basi wewe ni miongoni mwa watu ambao wanayakini kwa Mwenyezi Mungu akuongoze katika hilo na uweze kufanikisha haya mambo matatu uweze kuwa nayo katika kifua chako. Asanteni sana, hadi wakati mwingine mpaka tutakutana katika ukumbusho mwingine.